Ni mchana mwingine tunapokutana tena kwenye makala ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Mie ni wenu Swaleh Mdoe, ambapo nitakuwa nahodha wako kuanzia sasa hadi hapo mwendo wa saa 7. Mbali na kupata taarifa kutoka kwa waandishi wetu, leo nitakuwa na wageni wawili ambao nitaweza kuzungumza nao hapa studioni kuhusu ndoto yao ya kuingia katika siasa. Ni wageni spesheli, kwani ukisikia historia yao ungependa kubanduka hadi mwisho. Karibu mpenzi mtazamaji. Miongoni mwa wageni wetu ninaye Joakim Mwangi Njama ambaye ni ama kwa jina la utani anaitwa kijana wa shati moja. Yeye ni mpaliliaji maua kutoka Thika, anagombania MCA kutoka wodi ya Ngoliba kupitia chama cha Jubilee. Na ninaye Daniel Kibore Ngetich ama kwa jina la utani Muganget kutoka Kericho, eneo bunge la Belgut, akipigania MCA katika wadi ya Waldai. Nitaweza kuzungumza nao hapo baadaye, lakini kwa sasa ni kwamba maofisa watatu wa polisi wamepoteza maisha yao huku wengine wawili wakijeruhiwa vibaya baada ya gari walimokuwa wakisafiria kulipuliwa na bomu la kutegwa ardhini katika eneo la Kulan, kilomita 7 kutoka mji wa mpakani wa Liboi katika kaunti ya Garissa. Maofisa hao ni miongoni mwa kikosi kilichokuwa kinaelekea mpakani kwa operesheni za kiusalama. Kulingana na mkuu wa usalama eneo la kaskazini mashariki Balozi Mahamud Saleh, maofisa wengine 8 walikwepa bila ya majeraha katika shambulizi hilo. Aidha, Saleh amesema anashikilia kuwa usalama umeimarishwa licha ya hali ya taharuki ambayo imetanda katika eneo hilo kwa sasa. Shambulizi hilo linajiri juma moja baada ya jingine kufanyika kupelekea vifo vya watu 4 akiwemo mtoto wa mwaka mmoja. Na ni taarifa hizo kuhusu shambulizi la Liboi ambapo maafisa watatu wa usalama wameuawa hii leo. Tukirudi hapa studioni, kama nilivyokuarifu kwamba wageni nilionao ni wageni spesheli. Ninaye Joakim Mwangi Njama, kijana wa shati moja ambaye yeye ni mpaliliaji maua kutoka Thika, lakini anawania UMCA katika wodi ya Ngoliba. Na pia ninaye Daniel Kibore Ngetich ambaye ni mpishi katika shule ya wasichana ya Sosiati huko Kericho, eneo bunge la Belgut, akiwania UMCA katika wodi ya Waldai. Sasa tuzungumze na nyinyi wote wawili, Joakim pamoja na Ngetich, tuambie ni kwa nini mlikuwa na ari ya kuingia kwenye siasa. Mmoja wenu anaweza anza kuzungumza.
Asante sana Swaleh.
Naam.
Mvutio wangu wa kuingia kwa siasa ulianza tu pinde nilipomaliza shule kuu ambapo nilikuwa nasomea Mount Kenya University. Venye nilisomea kijiji ambao nimezaliwa inaitwa Ndula Scheme, kwenye watu wengi wenye tulikuwa nasoma nao hawakuweza kuendelea na shule baada ya kumaliza darasa la 8. Na wengi wao walikuwa wananiuliza, tukipatana nao wananiuliza, Mwangi, ulipata bahati ya kusoma, tutafutie kazi. Lakini na mimi venye nilimaliza shule kuu, nilikuwa nasomea Mount Kenya, nilikuwa nafanya banking and finance. Venye nilimaliza singeweza kupata nafasi ya watu wote, na bado kulikuwa na shida ya kazi juu hata mimi mwenyewe sikuweza kupata kazi. Kwa hivyo tulishikana tukaanza kikundi, tukawa na mavijana wenzangu, kikundi ya kupalilia maua ambapo ni gardening. Tulikuwa tunaenda tunatafuta kazi, kibarua ya kupalilia maua na kupanda nyasi. Tukipata kibarua tunalipisha, tunafanya kibarua ile kidogo tumepata tunagawana. Hapo ndipo tuliendelea hivyo kidogo kidogo, na tukaonelea tunaweza shikana, tujaribu kung'ang'ana, tuweze kuona kama tunaweza pata upana katika nafasi za kupata kazi, na ndio maana tuliamua kung'ang'ania kiti ya MCA.
Naam, sawa sawa Mwangi. Na Ngetich, imekuwaje wewe tunajua ni mpishi katika shule ya wasichana ya Sosiati. Imekuwaje ukaamua kuingia katika siasa za MCA? Lakini kabla hujanijibu, tupate ile picha ambayo wakati fulani tulikuangazia wiki kadhaa zilizopita, wakati ulipokuwa tumekuangazia kuhusu taarifa ya kuamua kwako kuingia katika siasa. Naam, nafikiri hapo tunavyoona ni wakati wa mkutano wa kisiasa. Sidhani, naam, ni wakati wa mkutano wa kisiasa uliokuwa umeitishwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake katika eneo la Kericho, ambapo tunamuona Ngetich akiwa katika shughuli zake hapo jikoni katika shule ya wasichana ya Sosiat akiwapikia wasichana maankuli kwa ajili ya chakula. Hiyo ndio kazi ambayo anafanya kwa sasa, lakini ameamua kuingia katika nyanja za kisiasa, na tutaweza kuzungumza naye mengi, atueleze yeye mwenyewe ni kwa nini amechukua uamuzi huo wa kuingia katika shughuli za kisiasa. Ni picha hizo za Daniel Kibore Ngetich, mpishi wa shule ya wasichana ya Sosiat. Na Ngetich, tueleze nia yako wewe ni kwa nini uliamua kuingia katika nyanja za kisiasa?
Asante sana Bwana Swale. Kile kitu kilinisukuma kabisa niwanie hii kiti ya MCA ni kwamba nilikuwa nataka kusaidia watu wa eneo langu, kwa sababu hapo awali nimekuwa kiongozi katika kanisa, tena kwa shule nilikuwa kiongozi wa wafanyakazi. Nikaamua ya kwamba labda nikijaribu hii nitaweza kusaidia, kwa sababu hapo awali nilikuwa na roho ya kusaidia watu. Nikaamua ya kwamba nikijaribu hii ya MCA labda nitafanya hiyo kazi kwa bidii, alafu nisaidie watu wangu wa eneo la Waldai.
Unafikiri kukabiliana na yule MCA ambaye yuko kwa sasa katika sehemu hiyo? Kwa sababu wengi wa wanafunzi ambao unawapikia chakula sidhani kama wana kadi za kupiga kura, hawajafikisha miaka 18.
Kwa kusema hivyo, mwenye alikuwa na hicho kiti ndio anaitwa Jona Ketere. Tulishirikiana pamoja naye kwa sababu tulikuwa tunataka nomination ya Jubilee, na kwa hivyo tukashikana pamoja nao tukafanya kampeni yenye ilikuwa poa, alafu tukamaliza. Wakati niliposhinda Jubilee ikashinda. Hakuna mwenye alikuwa amelose hiyo kiti, lakini tunashukuru kwa sababu wengi walinipongeza, kwa hata mwenye alikuwa anakalia hicho kiti ndio alinipongeza kwa sababu ushindi ilikuwa Jubilee.
Naam, tukirudi kwa Mwangi, umesema umesoma Mount Kenya University ukapata stashahada yako ya degree, lakini vipi ukaamua kujishughulisha na shughuli hizi za upaliliaji wa maua? Mbali na kwamba umesema kwamba ni kutokana na ukosefu wa ajira, lakini huoni kwamba labda ungetafuta labda shughuli nyingine ya kufanya kabla ya kujiingiza katika shughuli hizo?
Upaliliaji wa maua nilianza ambapo tu nilipomaliza high school kidato cha nne. Venye nilimaliza kidato cha nne, kwa sababu ya ukosefu wa fedha nilianza kwenda vibarua za kupalilia maua. Hata venye nilikuwa campus nilikuwa nafanya tu kibarua ya kupalilia maua, kupanda nyasi kwa sababu ya ukosefu wa fedha, ili niweze kupata fedha kidogo ya kujikimu maishani kidogo pale nilikuwa shule.
Sawa sawa, nitarudi kuzungumza nanyi tena hapo baadaye muda usiokuwa mrefu, lakini sasa tuweze kupata mapumziko mafupi upande wa pili wa studio kabla ya kurejea na mazungumzo yetu.